Siko hapa kusema kwamba tulivyopewa short notice kulikuwa kuna makosa, hapana. Short notice ilikuwa ni sahihi kutokana na tafsiri ya mtu aliyeandika barua ya swala la dharura. Lakini kwa upande wetu tulidhani kutokana na pressure kubwa iliyopo na kutokana na press ambayo ilikuwa imeshazungumzwa na katibu mkuu, ikaongea mambo mazito sana, mazito sana. Sema mazito sana kwa sababu familia yako ambayo unajua inakujua ndani nje, afu ikiibuka na matuhuma kubwa sana zingine ambazo zinahusiana na manunuzi, tukadhani kwamba ni busara labda tuombe extension ili hasira zetu zipungue, sababu kila upande ulikuwa na haki ya kuwa na hasira vile ilivyokuwa. Kwa tuliandika barua wote kuomba wiki moja, tukitambua kwamba katiba ina provision inayosema kwamba si chini ya wiki mbili, kwa inaweza kuwa wiki tatu, inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwezi na nusu, ili ituwezeshe kila mmoja wetu tukiweza kwenda kwenye kikao, twende kwenye kikao zile hasira zetu ziwe zimepungua kidogo, ili tukifanya maamuzi tusifanye maamuzi yenye hasira kali, sababu the tension was so high. La pili, tarehe iliyopangwa kikao husika na muda ambao tuliambiwa tuhudhurie, kulikuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikifanywa na viongozi wakubwa na wengine tena ni wajumbe wa kikao ambacho tunaenda kusikilizwa na kuhukumiwa nacho, wakiwaambia wanachama waje watushughulikie, watupige mawe, watupige mayai visa kwa sababu ya usaliti wetu. Sasa baada ya hayo, hatimaye Ijumaa tarehe 27 tulivuliwa wanachama, tukavuliwa nyadhifa zote na tukaambiwa tusijishughulishe na shughuli zozote za CHADEMA. Lakini leo unaona tumepiga combat hapa, si ndio? Sasa siamini kama combat ni shughuli, lakini sisi tumesema tutakuwa wanachama wa hiari. Na unajua unakataliwa afu unakuwa king'ang'anizi. Sasa sisi tutakuwa wanachama wa hiari kwa mantiki ya kwamba yani sisi na CHADEMA yani ni damu damu yani. Kwa hiyo tutafanya taratibu za ndani ya chama za kikatiba. Mamlaka ya rufaa inakuwa ni ngazi ya juu ya kile kikao kilichofanya maamuzi. Kwa lugha nyingine, mamlaka ya rufaa ya kikao cha kamati kuu ni baraza kuu. Jana jioni, na huwezi kwenda kukata rufaa sababu sawa, rufaa unatakiwa ukate ndani ya siku 30, lakini siku 30 zinaanzia pale ambapo umeshapewa taarifa ya uamuzi wa adhabu na taarifa za msingi. Kwa mantiki ya kwamba unapewa sasa taarifa rasmi ya maandishi kwamba umevuliwa wanachama na kupewa zile proceedings za kupelekea kuvuliwa wanachama ili kukuwezesha wewe ukikata rufaa ukate rufaa kujua misingi ya rufaa ni kitu gani. Sasa jana jioni Mimi binafsi sasa sijui na wenzangu, kwa sababu kila mtu alikuwa yuko kwake, tulipata barua, mimi binafsi nilipata barua kutoka kwa katibu mkuu ya taarifa ya uamuzi, na kwa mantiki hiyo sasa mchakato wetu wa rufaa kwa ngazi za juu tutaanza kutafakari, sababu ilikuwa ni jana jioni, pamoja na wanasheria wetu, ili tuangalie namna gani bora tunaweza litatua tatizo hili na kulitafutia ufumbuzi.